Kuchangamka sasa, mji umeanza kuwa mzuri, mji umeanza kuwa wa joto kali sana baada ya mechi ya juzi kati ya Simba Sport Club pamoja na Azam FC. Ni dabi ya Mzizima kutoka vile ambavyo ilivyotoka, lakini baadhi ya mashabiki tuliokuwa tumezungumza nao pale na baadhi ya wadau wa mpira walitokea kuzungumza kusema kuwa hatutaingiza tarehe 8 timu kama refa ataendelea kuwa Arajiga, kwa sababu anawahujumu kwa kila mechi yao. Nimekutana na mzee wa Kilinge ambaye ni shabiki wa Young Africa ambaye tarehe 8 hiyo hiyo ndo wanaenda kwenye dabi yao kubwa kabisa ya Yanga pamoja na Simba. Ikiwa mashabiki wa Simba wanasema hawataingiza timu uwanjani kama ikiwa refa ataendelea kuwa Arajiga kwa mechi kubwa za uamuzi kama hizo. Wewe kama shabiki wa Young Africa unalizungumziaje hilo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusikia kauli za hovyo, kauli tata, kauli za kipuzi puuzi, kauli za kijinga kijinga, za kipumbapumbavu. Mimi naweza ikasema iko kitu, umeelewa vizuri. Unajua Dr. Mo ni mgeni kwenye mpira. Na ndio maana alilofanya halijui, anafanya hili, anaenda kulifanya hili. Kwa sababu hajui anajishikilia wapi. Mwenzake alikuja, mwenzake vile vile GB64, naye vile vile kwenye mpira kaja hovyo kwa hovyo. Katulizwa sasa hivi sauti hana. Umeelewa vizuri? Na sasa hivi na huyu Dr. Mo mgeni kwenye mpira. Umeelewa vizuri? Mgeni, mimi naweza kuzungumza mgeni, mgeni hajui anachokitamka, hajui anachokisema. Sijui unaelewa vizuri. Yaani wewe unaposema katika Ndagije kusema akiwa refari yeye, sisi hatupeleki timu wapi? Uwanjani, si ndio? Si ndio kauli yake hiyo? Umeelewa vizuri?
Wanasema Arajiga anawahujumu.
Arajiga na wahujumu. Mechi tunawafunga goli 5. Arajiga kama angekuwa mkatili, mechi ile Simba angefungwa hata 7. Sijui unaelewa vizuri? Aziz Ki alifanywa faulo ndani ya boksi. Ulienda Mudathir Yahya Kapombe alimdaka namna hii, akamrudisha chini. Yaani Mudathir anamnuka Kapombe, yeye Kapombe akamdaka Mudathir, hamrudi nayo chini. Ndani ya 18 Lagija kaacha. Sijui unaelewa vizuri? Ina maana angalia mechi yoyote anayecheza Lagija. Umeelewa vizuri? Angalia anatuchezesha sisi yule Ndagije mechi zetu zote. Yaani asilimia kubwa sisi anatuchezesha. Angalia. Angalia, kaangalia vizuri ile mechi na JKT Tanzania. Sisi tumelia. Sisi tumelia. Umeelewa vizuri? Ingekuwa kuna penalti kibao tu, ingekuwa kuna mambo mengi tu yapo. Umeelewa vizuri? Lakini ukimwona wale wanalia sana, wanalia sasa hivi kwa mtaki la Lagije huyu Dr. Mo, yule akili hana, wakampime wampeleke Mirembe Dr. Mo kwa sababu anachokiongea hakijui. Umeelewa vizuri? Anaulizwa refari gani unamtaka, anamchagua refa ambao kadi imefutwa. Anakwambia tunamtaka yule. Anachagua refa Tatu Malogo. Umeelewa vizuri? Anachagua refa sijui Jonesia Rukyaa. Umeelewa vizuri? Ambapo Jonesia Rukyaa alitoa penati nje micheza, yo ndani kacheza faulu nje. Umeelewa vizuri? Yeye akaweka penati. Jonesia Rukyaa huyo huyo. Sijui unaelewa vizuri? Mechi na wao na sisi. Sijui unaelewa? Leo anamkataa Lagije, anamchagua refa anayemtaka yeye.
Refa alochezesha na Namungo ndo ambaye.
Haya. Na ndio maana nasema vipi? Yule ndugu yangu mmoja aliyosema Simba kama viazi, kweli kama viazi bila matuta wendi. Sijui unaelewa vizuri?
Wewe hilo jipya hilo. Hilo mbona jipya hilo?
Simba kama viazi bila matuta hawezi kwenda, kwa sababu lazima viazi, lazima uanze kuweka tuta, viazi ndio vinakuja. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake ndio alivyo Simba sasa. Sijui unaelewa? Maana yake dondoka, atia, penalti weka. Niguse, refa yuko wapi? Msaada. Sijui unaelewa vizuri?
Unamaanisha hawamtaki Arajiga kwa sababu amechezesha haki juzi?
Yule kachezesha haki na Simba ukichezesha haki kama refari angekuwepo huyu, ndio maana sisi tulikuwa tunawaambia kama refari angekuwepo huyu, mechi zote Simba haki ya Mungu angekuwa nafasi ya 9. Wallahi wa billahi.
Lakini lingine wanasema kwa ligi sasa hivi imepoteza ladha kwa sababu ligi imekuwa ya GSM.
Na umeelewa vizuri?
Timu nyingi sana zimekuwa za GSM. GSM kaweka mzigo kwa kila timu. Hilo nalo wanasema linawashusha sana thamani.
Ni upumbavu moja wapo, kwa sababu ligi ukisema GSM, ligi iweze kuwa GSM kipindi ambayo wao wanafunga. Umeelewa vizuri? Unisikilize vizuri ndugu mwandishi, kipindi wao wanashinda, umeelewa vizuri? Je, GSM ilikuwa inatajwa? Sijui unaelewa vizuri. GSM ilikuwa inatajwa? Halikuwa hatajwi GSM kipindi wanashinda. Na wakauliza GSM sasa hivi vipi?
Umeelewa? Waliwauliza waandishi, ni mliwauliza GSM sasa hivi vipi? Nyinyi wakasemaje? Wakasema hakuna. Umeelewa? Huyu GSM sasa hivi mtoto mdogo tu kwenye ligi. Umeelewa? Ilikuwa bado hajaharibikiwa. Wameharibikiwa waliocheza naye, wamecheza na shangazi yao, wamecheza na Mariamu wao, wamecheza na Hadija na Mariamu na Zaituni Zakia ndio waliocheza. Umeelewa vizuri? Anakuja kutaja GSM pale. Anakuja kutajaje GSM? Sijui unaelewa vizuri. Unamtaja GSM. Ila Simba alienda kupigana na mwanawe wakati yeye kavaa msuli. Umeelewa vizuri? Yule mtoto wake mwenyewe kavuta bange siku hiyo.
No.
Ndio kaenda kupigana naye. Mtoto kavua msuli, baba yuko uchi. Umeelewa vizuri? Ndio kilichotokea ile siku. Umeelewa vizuri? Kwa sababu aliona tu huyu mwanangu nitamkangata makofi, nimeshazoea. Sasa ina maana alichoenda pale kukikuta ni tofauti. Wakavua msuli, mtoto baba mtu kajishika huku tayari. Umeelewa vizuri? Swali mtume, swali mtume, pakaisha ugomvi. Sijui unaelewa. Lakini ligi sio ya GSM. Hii jambo hili ilikuwa tuna watu waliokuuliza mwanzo, Yanga akishinda, umeelewa vizuri? Utasikia tu maneno hayo. Simba akipotea, utasikia ya maneno GSM. Na baada ya pale nisikilize, tulikuja sisi tukafungwa mechi mbili mfululizo.
Lakini mzee Ndio.
Huyo GSM alikuwepo wapi? Tukaja kusuluhu na JKT Tanzania, wao wanacheka tu. Leo wamekuja wao kufanyaje? Kusuluhu na ile mechi. Kilichotokea kitu gani sasa? Umeelewa vizuri? Sio GSM. Huyu Dr. Mo ni mpumbavu, akili sawasawa hana. Ndio maana nikasema mashabiki wa Simba wengi asilimia inabidi tuwapeleke Mirembe, na watu wa Mirembe warudi wapi? Warudi huku mtaani tuishi nao.
Lakini mzee wa Kilinge, twende na nani au twende na lipi? Kwa sababu wewe kama kwenye interview kama mbili tatu tulizoongea hapo nyuma ulikuliwa ukisema kuwa TFF ikiongozwa na Rais Karia haina maana kwenu, hujuma zinakuwa nyingi kwenu kwa wanayanga. Lakini juzi pia tumeona shabiki wa Simba huyo huyo Dr. Mo ambaye tunamzungumzia hapa akiwa anasema kuwa hata Rais Karia pia hawamuhitaji kama mashabiki. TFF yote ile ipangwe upya kabisa, kuna mambo ambayo hayaendi sawa ikiongozwa na Wallace Karia. Sisi tuende kwa lipi ambalo sisi hatufungamani na popote?
Wewe nenda na mimi, usiende na Dr. Mo. Nenda na mimi kwa sababu hawa wanafiki. Nenda na mie. Umeelewa vizuri? Nenda na mie. Kwa sababu haya ndio tuliko tuna, mimi ndio maana nilikuwa naongea TFF watimize ahadi zao vizuri, waweke marefari wa maana. Umeelewa vizuri? Sasa nadhani walinisikiliza. Walinisikiliza Chuma cha Kusini, rais wa Makonde.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Umeelewa mzee wa Kilinge KA. Umeelewa vizuri eh? Mimi niliongea marefari hawa wanachezesha hawa CEO wanafanya mipango, sio marefa. Wamechukua Ndagije ambao refari tumeona kaenda kuchezesha kafu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Toka muda mrefu Tanzania je kunitoa refa hapa. Kaenda Ndagije. Umeelewa?
Ndio. Maana yake amekidhi vigezo.
Ina maana yake kakizi vigezo. Ndio mtu akuchezesha. Kwa sababu gani Ndagije ilikuwa anachezesha mechi zetu sisi alafu za Simba achezeshi? Sijui unaelewa vizuri. Maana yake tulisema hayo kwa sababu Simba tunamjua, dondoka weka tuta viazi. Umeelewa vizuri? Maana yake tukajua kwamba akichezesha Ndagije kwa jinsi anavyotuchezesha sisi mwendo mdundo hivi, anawabeba watoto watoto. Simba kama atakuwepo refa Ndagije na wanavyojidondosha na Kapombe ajidondosha hovyo.
Lakini juzi kama ulinyimwa penalti vile.
Umeelewa vizuri? Hakuna penati, hakuna penati, ni upumbavu tu. Umeelewa vizuri? Hakuna penati pale. Pale hakuna penati, ni uandazimu ambao uliokuwepo na mashabiki wa Simba wamewauka tu. Na ndio maana wanaposhikilia hapa juu, wanataja GSM wanaacha, vilabu tisa wanaviacha, wanataja Karia wanamwacha, hawajui hata pa kushikilia. Ndio maana nikakwambia vipi, ukiwafuata mashabiki wa madunduka, kauli zao zinakuwa za kidunduka dunduka. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake sisi hapa, mimi niliongea kuhusu kina Karia. Umeelewa vizuri? Na kitu ambacho siwezi kukiacha, nitakiongea kwa sababu nataka mpira wa Tanzania ufanyeje? Unyooke. Wanapokosea nitawaambia, wanapopatia mimi nitawaambia pale wamepatia mechi ya juzi kumweka Ndagije. Karia umepatia pale kumweka Ndagije mechi ya juzi.
Karia amepatia.
Kapatia sana na kina Boimanda mmepanga vizuri kweli kweli, na mechi inayokuja Mkwakwani Tanga mwekeni huyu huyu chuma chikoni moto.
Kwa hiyo tarehe 8 awekwe Arajiga tena.
Tarehe 1 wanacheza na Nekosi, aweke Ndagije. Tarehe 8 aweke yule yule. Yaani na sisi hatuchezeshe yule yule.
Basi inatosha.
Mwendo we mdundo tu.
Tuweke nukta hapo hapo. Bwana, ili haya ni mawazo ya mzee wa Kilinge, anasema kuwa Mechi zote zinazofuata za Simba Sport Club na Yanga au Simba na timu nyingine achezeshe Arajiga. Hayo ni mawazo ya mzee wa Kilinge ambaye ni mwenyekiti wa tawi hili la Machinjioni, wazee wa mipango, lakini pia ni Taburere Ra hapa maeneo ya Mbagala kwa Mbiku. Hii ni Nyavuni TV for more update. Usisahau kulike, lakini pia utakuwa umetutendea haki kinoma noma ukiwa una comment pale chini kuhusiana na mambo ambayo anazungumza mzee wa Kilinge na Nyavuni TV kwa ujumla. Asante.